Tumefanikiwa hii leo kufungua tawi. Mzee Kisiwa atakuja kuzungumza zaidi, yeye ni mtaalamu wa masuala ya matawi. Lakini kufungua tawi ni jambo moja. Jambo la pili ni kulifanya tawi hili kuwa hai. Kulifanya tawi kuwa hai, kwanza ni kuongeza idadi ya mashabiki, lakini pili ni kushiriki shughuli mbalimbali za Simba Sports Club. Kwa kufanya hivyo, tawi letu litakuwa hai kwa sababu linafanya mambo mbalimbali ya klabu. Shughuli za klabu ziko nyingi, lakini shughuli ya kila siku ni shughuli ya kwenda uwanjani. Matawi yote ambayo tunayaona hivi sasa yamekuwa makubwa, yamekuwa maarufu, yamedumu kwa muda mrefu, ni kwa sababu wamedumu kwenye shughuli ya msingi ya Simba ya kwenda uwanjani. Yaani kila mechi tawi la Mongo la Ndege kwa umoja wenu mnapaswa kutoa gari, gari moja, gari mbili kwa ajili ya kwenda uwanjani. Matukio kama haya ndiyo yanafanya tawi lenu kuwa hai, yanafanya tawi lenu kuwa kubwa na tawi lenu kuwa maarufu. Kwa kuanza na mchezo wa tarehe 19, Dr. Mandai, wewe ndio mlezi, kusanya mashabiki wako, tafuta kosta mbili, leta mashabiki Benjamin Mkapa waje waione Simba yao. Ziko shughuli za mara moja kwa mwaka kama Simba Day, Simba Week na vitu kama hivyo, na kwenyewe huko kwenye matukio kama haya napaswa kushiriki kikamilifu, kama ni kufanya usafi barabarani, kama ni kwenda kutoa misaada kwa watoto yatima, kama ni kwenda kutoa misaada kwenye hospitali, chochote mtakachoona mnafaa kwa wakati huo, mnapaswa kufanya kwa umoja wenu kama tawi la Simba Mongo la Ndege. Lakini shughuli kuu ni kwenda kushiriki inapokuja swala la timu kwenda uwanjani, na sio tu mechi za Dar es Salaam, pamoja na mechi za mikoani. Tawi la Mongo la Ndege mnapaswa kujitoa kikamilifu, kwa sababu bila nyinyi hakuna Simba Sports Club. Na msije kinyonge, tengenezeni bango lenu kubwa, tawi la Simba Mongo la Ndege. Mnapoingia uwanjani mnalifunga pale, kila mtu anaona kwamba wale ni wenzetu kutoka Mongo la Ndege. Kwa hiyo kama hamjaanza harakati hizo, mnapaswa kuanza sasa kwa ajili ya kushiriki katika mchakato wa kuiendeleza Simba yetu. Tawi hili ili liweze kudumu, lazima kuna mambo ya msingi tuepukane nayo na tuachane nayo kabisa. Migogoro ndio jambo ambalo linavunja na linaathiri matawi mengi kweli kweli. Ni jukumu letu sisi kuhakikisha tuwezavyo tunaepuka migogoro. Viongozi wakae madarakani kwa mujibu wa kanuni na katiba mlizojiwekea. Ikishindikana, basi njoeni wilayani, njoeni mkoani, njoeni makao makuu kwa ajili ya miongozo, tuwaambie mnapaswa kuendesha vipi tawi lenu. Masuala ya fedha vile vile ni sehemu ambayo inachangia pakubwa migogoro kwenye matawi, nalo ni eneo ambalo mnapaswa kuliepuka na mnaishi kwenye misingi mizuri ya kifedha mliojiwekea ili kuepusha migogoro ya hapa na pale. Hatupendi kuona viongozi wa wilaya badala ya kuhangaikia timu kupata ushindi inahangaika kuja kusuluhisha migogoro. Kwa hiyo tunataka mjiongoze wenyewe, mjisimamie wenyewe, kwa sababu tawi lenu ni tawi lenye watu wazima, mnafahamu mnapokwazana, mnapokwenda tofauti, ni namna gani mkae na kutatua tofauti zenu. Baada ya kusema hayo, mimi niwatakie maendeleo mema ya tawi lenu la Mongo la Ndege.
Na tunategemea kuona mnaongeza wanachama wengi na mnashiriki kikamilifu katika shughuli mbalimbali za Simba Sports Club. Ndugu zangu wana Mongo la Ndege na wana Simba kwa ujumla, sote tunafahamu ya kwamba wiki moja kuanzia sasa, yaani Jumamosi kama ya leo.